Hapa Kenya tuko kabila wengi, lakini kuna mtu huwezi danganya. Danganya kabila zote, lakini huwezi danganya Jaluo. Tenga kila mahali, lakini Luo Nyanza usikuje kutenga. Tenga kila mahali, lakini Luo Nyanza usijaribu kuja kutenga. Si umesema utapeana? Wewe umesema na mdomo yako utapeana. Jaribu kukosa kupeana. Barabara yenye ulikuja nayo hiyo hiyo tu ndio tutakurudisha nayo. Nimejua, nimeona leo umepewa samaki. Lakini ukikula hiyo samaki, chunga. Ruto, chunga. Samaki ni yetu. Ruto, samaki ni yetu.
Na mbona wanaongea vibaya?
Na jue tukupe samaki futi 8. Samaki futi 8 upewe. Iende bure, iende bure. Iende bure. So William Samoei Ruto ni mjanja. Kuna venye Ruto anapiga mahesabu zake. Anajua akienda Luo Nyanza anafanya. Akienda Mount Kenya anatenga. So tumekubali. Ruto ukienda Mount Kenya enda utenge.
Uende kanisa.
Anga wuka anga chwade ngani nguo mere. Watu wa media. I think hii sio ya nini ya media. Naomba tu, mimi naomba tu. Kwa vitu zangu yenye naongea, sitaki nikule pesa usiku wa manane. Sitaki nikionekana kwa nini apige venye naongea hivi, hata mimi nilianza kama yeye. Kuongea kwa media sio kitu rahisi. Ati unaongea hao watu wote wanakuchungulia. Sio kitu rahisi. So Mr. Speaker, nitataka kwa mada kidogo. Hata kama unasema ukabila iwezi isha. Ukabila kuisha ni ngumu. Nitaingia Siaya kidogo, mimi ni mtu wa Siaya. Kama unajua unatoka Siaya, tafadhali usisome udaktari, usisome umwalimu, soma stima. Bora tu umejua kushika waya, unapata kazi direct. Sasa hii tuko na pia Wandayi
Sasa tukugajo waya tu.
ako pale, iko mambo ya pesa. So kama unatoka Siaya, tuko na stima. Bora tunajua kushika stima, kazi direct. Watu wa Homa Bay pia si lazima msome, mko na pesa.
Kata waya na wewe mjui kukata waya.
Kama unatoka Siaya, usisome mambo ya mwalimu, wachana nayo. Mambo ya daktari wachana nayo. Soma stima. Sasa nimetoka nyumbani juzi. Stima na bako mahindi. Baka Migingo. Kitambo tulikuwa tunaweka tatu tukitafuta nini omena. Sasa hii stima kwa maji.
Eyawa.
Na bado napinga hapa hadi tupinge Ruto. Sisi ni wajinga tupinge Ruto. Stima kwa mahindi. Stima kwa maji.
Eyawa.
Watu wa Siaya wote wanaenda kwa kazi ya stima.
Transformer kwa nyumba ya nyasi.
Ati bado tukuja hapa ati Ruto ni mbaya. Na tuko na kazi.
Transformer kwa nyumba ya nyasi.
So William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Ndio watu wetu tuone kazi yenye wanafanya. Kutoa Ruto sio kwenda kwa shamba kulima. Kutoa William Samoei inataka hesabu. Lakini unakuja hapa ati Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka atoe William Samoei Ruto aende nyumbani. Hiyo ni kama ulale, chukua blanketi, ufunike kichwa, uote. Uote ya mchana. Hii ndoto haiwezekani. William Samoei ni smart kwa akili. Na sasa yeye anafanya campaign. Ruto anafanya campaign ya 2027. Kalonzo anaenda Matu, Mwingi, Machakos. Ruto ni mjanja. Anajua hata kumpigia kura, hapo ndio ameanza nayo. So, tukipiga mahesabu zetu, watu wa Luo Nyanza, watu wa Homa Bay, watu wa Siaya, kesho Ruto anakuwa Siaya.
On Saturday atakuja Kisumu. Na uliona tu venye tulimkaribisha William Samoei Ruto, sio tulimkaribisha tunampenda.
Hey, hawa.
Tunamkaribisha juu ya Raila Amolo Odinga. Tulikuja kimwili, hatukuja kiroho. Ruto tulikuja kimwili, ukaona tuko wengi, lakini kiroho hatukukuja.
Hata samaki amepewa kimwili.
Unaweza ona watu ni wengi wanakusupport, wanakupigia kelele, hey, hey, hey. Wako hapo kimwili.
Hata samaki amepewa mwili.
Hata hiyo samaki umepewa imekuja kimwili, lakini kiroho hatujakuja bado.
Hey, hawa. Atakula mwili.
Ruto ni mjanja, nimekuambia huyu jamani, Ruto ni mjanja kwa hesabu. Na uangalie hizi watu wote, aya, pesa ametupea inalala Homa Bay, sitima ametupea inalala Siaya, ati bado unalia. Ukipata Mjaluo mwenye anavaa tuk-tuk Nairobi, piga ngumi. Tuko na kila kitu, hatuwezi piga. Huu sio Mjaluo, wewe ni Mjaluo. Wewe ni si umeona, hawezi kuwa Jaluo. Niambie Jaluo mwenye anavaa tuk-tuk Nairobi sasa hivi.
Pesa ifiki.
Inafanya peleka madhara pia kama uko na akili mzuri. Uko na pesa, uko na stima.
Unapigia mbati ya pesa.
Tunazima stima inakuwa giza, tunachukua pesa. So vijana ma Gen Z, nimesikia wengine wanapiga mdomo hapa, oh, ati tuchukue kura. Mchukue kura, mtoe nani? Kura mutatoa nani?
Ruto.
Ati Ruto unatoa Ruto anaenda nyumbani.
Yes.
Ndoto ya mchana. Zoea Ruto hadi 2032. Na hizi kutenga tenga zake atatenga hadi 2032 anakutengea. Na anajua anatengea wakina nani. Huwezi tenga Ilunya, huwezi tenga Ruto. Uwe ukisema nitatoa la tutafuatilia mpaka utoe.
Hey, hawa.
Sisi wajinga. Ukisema ati mimi Ruto nitawajengea nani? Lazima jenga mahesabu mapema. So on Sunday na Saturday tunakuacha free. Enda maombi Kiambu, enda maombi Nyeri, enda maombi Murang'a. Si hao ndio walipiga kura? Wakasema si uchawi, ni maombi.
Acha kule maombi.
Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke.
Hey, hawa.
Ati sisi tuende maandamano, ati ndugu ya Yesu. Wakasema tukira tene. Waliamka asubuhi wakapiga kura.
Nike kuona kagai.
Ati sisi tuende maandamano, ndugu ya Yesu Kristo mwenye nafuata Yesu, ati tuende maandamano aende nyumbani. Bwana, mwanaume alizaliwa siku moja, anakufa siku moja.
Hey, hawa.
Nimeona Rigathi Gachagua pia alikuwa Luo Nyanza. Gachagua, ngoja nikwambie kitu. Oh, hata hapo penye ulikuwa ungeita tu jina ya Raila Amolo Odinga, hivyo tu jina ya baba, ati Raila wao ni mzee, tungekuambia Raila Amolo Odinga bado ni kijana. Wewe unasema Raila Amolo Odinga ni mzee na Oburu ni youth leader, bado unakuja kupiga mdomo ati Raila Amolo Odinga ni mzee na Oburu ni mkubwa ya Raila. Kama Oburu hajazeeka na Raila Amolo Odinga anazeeka aje? Bado hajazeeka. So Raila Amolo Odinga anaenda AU. Na tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu wa Kenya, tunaomba Mungu. Mungu ndiye anaweza weka njia penye hakuna njia. So Mungu tafadhali, tafadhali, tafadhali Mungu. Tumekuomba for miaka 20. Raila akasimama mara ya kwanza tukaomba Mungu. Mungu akasema sitaki maombi yenu. Mara ya pili akakataa. Mara ya tatu akakataa. Mara ya nne Mungu akakataa. Mara ya tano tukasema basi. Tuko na everything. Tukasema round tumechukua. Watu wakaweka, oh, mimi nitachinja hii ng'ombe, Raila akichukua. Wengine wakaweka kuku. Sisi tukasona suti. Wengine wakavaa vizuri.
Tukaenda tunangoja. Tulingoja hadi Yesu akarudi.
Eh, hawa.
Hadi leo tunangoja. So wacha raundi tuombe tu Mungu asikie maombi yetu. Raila apate. Na sipopata Raila Amolo Odinga, usipopata wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, rudi tu. Rudi tu Kenya. Tupige hesabu ya juu mimi najua Raila akiwa anaongea, anatembea. Na kuambia hapa ni kwa hapa Raila the six. Atakuwa kwa ballot. Aenda ibiwe. Ati Raila akose kusimama. Anamwachia nani? Anawachia nani? Atasimama. Na hiyo ndio chance mzuri. Tutampigia kura. Mimi hata uniamuze saa ngapi ati Raila Amolo Odinga anasimama, lazima nitapiga kura. Siwezi kosa kupiga Raila Amolo Odinga kura. Na Raila bado kama anapumua, hakuna kingpin mwingine. Wacheni kudanganyana hapa. Kama Raila bado anatembea, bwana Luo Nyanza, hakuna king bado anaweza toka bado.
Eh, hawa.
Hakuna. Iwezekani bado. Ukipiga Raila, ukitoka Nairobi, ukifika Koru, rudi. Tuache kudanganyana hapa. Ati wewe ni Mjaluo unakuja kupiga Raila. Unajua hapo Koru, hapo ni mpaka. Kericho kurudi hivi. Uwe Ilunya uwezi piga Raila, uwezi. Mwenye anavaa kiatu ya Raila bado hakuna.
Eh, hawa.
Hakuna, tusidanganyane hapa. Hata mimi Omosh niko na mdomo. Lakini siwezi vaa kiatu ya Raila, siwezi.
Eh, hawa.
Ni kubwa kuniliko. Wewe ni nani uvae? Wewe ni nani? Ongea mzungu.
Kamata.
Huyo mikono ni kidogo, hawezi shika mic.
Why are you shaky shaky?